Ni jambo la kila Mtanzania, kwa sababu hatutapata maji kama hatuna vyanzo. Vyanzo haviletwi na serikali. Hili ni jambo la nchi. Serikali inaweza ikahangaikia mambo ya bajeti, lakini kama tutaua vyanzo vyote vya maji, hata kama bajeti ipo, tunayo mifano ya mikoa ambayo tumejaribisha pamoja na kuzipeleka bajeti pale, pamoja na kupeleka fedha pale, tunakosa maji. Kwa hiyo hili jambo la kutunza vyanzo vya maji liwe jukumu la kila mtu. Nimefurahishwa kwamba makatibu tawala wako hapa ambao ni makatibu pia wa kamati zetu za ulinzi na usalama. Hili jambo lichukuliwe kama jambo la kiusalama. Wazee wetu wa zamani wengi hawakwenda shule, hawakupata haya mafunzo haya ya mambo ya ambayo yapo ya leo haya ya mabadiliko ya tabia nchi na kila kitu, lakini walikuwa wanaheshimu sana vyanzo. Wakienda na mifugo yao unakuta wamejiwekea miko kwamba hata kama mtapeleka mifugo inatakiwa iishie kule. Walikuwa wanaheshimu chemichemi. Tukichezea vyanzo vya maji, hata kama bajeti zipo, tutakosa maji.